Mimi nilijua kazi zote. Nilijua miaka ile, mama unaelewa, hakuna mashine za kusaga, ni kukoboa mahindi kwenye kinu. Nilikuwa nakoboa mimi mahindi, najaza debe, unaloweka, naloweka siku 3, natoa, halafu naanza kutwanga unga na chekecho. Hata leo nikiishika napiga chekeche kuliko mwanamke, mpaka najaza chenga chenga zinazobaki. Mama unakumbuka tulikuwa na mawe, naenda kwenye jiwe napiga magoti, naanza kusaga mpaka unga upatikane. Nimeishi maisha hayo mimi. Ninapoambia vijana fanyeni kazi, mimi niko trend, nimefanya kazi, nimeanza biashara ya kwanza mimi sasa. Niko mwenyewe sasa, nimeachwa. Ndipo bibi mmoja akanihurumia, mjana akasema, babu, bibi njoo hapa, kama atatuua tuue wote babu yako, usijukaliwa na wanyama, tuko kwenye misitu ya Kwanzare ndani Nzega. Nikaenda kwa huyo bibi, alikuwa na mjukuu wake, ndipo tukaanza biashara ya kwanza ya kuchanja kuni kutoka hapo Kwanzare mpaka mjini Bukene, ni kilomita zaidi ya 30. Tunaondoka tunakwenda pale kwa Wahindi, sijui kama wapo kina Izati na Mponyakakwe. Unafika pale na mzigo wa kuni senti 5, mama, ile ya kiduara, unapewa senti 5, na zikusanya mpaka zinafika shilingi 2, nanunua kaptura na shati. Ni mizigo mingi, na unabeba, unakuta banyanyi ni hatari, anaziangalia kuni, akiukuti imepinda toa hiyo, unaweka pembeni. Akikuti na magamba mpaka utengeneze utafikiri miko hii, weka pembeni. Ikikuta ina fundo kidogo, toa hiyo. Yani unatoa tu. Msicheze na maisha. Waliposikia mtoto ameachwa, hajulikani na babu yake ameenda wapi, ndipo sasa mzee Magembe babu yangu kutoka Kahama akasafiri siku 3 kwa mguu kuja Bukene, hakuna magari miaka ile. Napo nikategewa, hapo ndipo nilianza kuona Mungu. Akafungiwa ndani, kijiji kizima kinamuogopa mzee yule, watanitoaje? Kwa hiyo kijiji kizima kilikusanyika, wakasema tumfanyeje? Kukaa naye hatuelewi babu yake yuko wapi, kumtoa hatuelewi kama huyu ni wa kweli au mwizi. Ili kuhakikisha huyu ni mwenyewe, mfungieni yule babu kule. Wakamfungia, tumsubiri mtoto akiingia, akimtaja jina lake, mpeni. Mtihani mgumu. Nilipoingia wakaniuliza nani huyu? Nikasema huyu babu yangu. Naongea tu bila mimi hata kuelewa. Wakapiga makofi, mpeni aende. Ndipo nikaondoka. Tunafika njiani naye kwa babu, naye ni mganga vile vile. Tukafika kwa mtu mmoja, mwanafunzi wake. Miaka ile huyo bwana huyo alikuwa na mtoto anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam sheria, akiwa mwaka wangapi? Wa 3. Ndiye aliyenifanya mimi nisome. Nisingesoma bila huyo mtu, maana nimechunga ng'ombe, nimewinda, nimefanya biashara, nimesoma mimi nikiwa mtu mzima. Yule bwana sijui maongozi ya Mungu alikuwa ananiandaa, akaingia ndani. Yule bwana alipoingia akatoka na daftari na kalamu. Kwa mara ya kwanza mimi naona daftari, sijawahi kuona. Ni mizizi, ni pembe, ni nini? Agenda ni kuua mtu, ndio agenda safi tutakayojadili. Usiniletee agenda nyingine miaka ile. Nadhani leo nimeongea kuliko ambavyo hata Mbogo nimewahi kuongea hivi. Maana na sipendi kuongea sana haya, ila kwa vijana hawa naongea, mkiwa na masikio msikie. Akatoka mtu yule, ndio maana nakwambia ni muujiza mimi kuwa na akili. Akatoka akachukua daftari akaandika A, akanipa, akasema fatisha. Nikaandika A. Akaniangalia tena, mimi sielewi anatokea mawe. Akaandika mama, fatisha, nikafatisha mama. Alafu akaandika sentensi, fatisha, nikafatisha yote. Akamwambia babu, huyu mtoto akifika lazima mpeleke shule, ni genius. Na babu alikuwa na akili pamoja na uchawi wake.
Akalishika hilo. Mimi nimeingia darasa la kwanza, sikujifunza haya hiyo huu, nilianza kuandika tu. Hiyo ni ya Mungu mwenyewe kwa maisha niliyoishi. Sasa hayo sio muhimu. Niliponaje mimi? Niliponaje kuuawa?